Leo hii kuna michezo mbalimbali ambazo zimepigwa katika soka hapa barani Afrika. Tukianza na mchezo wa Wekundu wa Msimbazi, wao wametandika D Agosto bao 1-0 katika mchezo wa marudiano ambao ulipigwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa Young Africans ambao wenyewe walikuwa kule Sudan wakicheza dhidi ya Al Hilal, wao wamelazimishwa kufungwa bao 1-0 katika mchezo huo, goli ambalo lilidumu kwa dakika zote 90. Goli hilo lilifungwa dakika za mwanzoni kabisa mwa mchezo huo katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Lakini ikumbuke kwamba ilikuwa ni mchezo wa marudiano katika mchezo wa kuwania hatua ya makundi barani Afrika katika ligi ya mabingwa. Hiyo imesababisha Yanga kuondoka rasmi katika michuano hiyo, huku wenzao Simba wakiendelea kutimua vumbi kunako hatua ya makundi. Kufuatia matokeo hayo, ameweza kuandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram kwamba alhamdulillahi, tusifadhaike, tusisononeke, huu ndio mpira wa miguu na uhalisia wake, sio mwisho wa dunia na turudi tukiwa strong bila kutetereka. Ameandika hivyo baada ya dakika 90 kumalizika, Yanga wakiupoteza mchezo ule wa marudiano dhidi ya Al Hilal, ambapo hapa nyumbani walipocheza walilazimishwa sare ya 1-1 na mchezo mwingine wa marudiano. Ndivyo ambavyo Yanga leo hii umeupoteza mchezo huo. Hii hapa ni Ako TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umelike pamoja na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.